Jambo tena wandugu wote walio kwenye grupu hii. Hii débat ilikuwa débat nzuri, na msemaji hapa kaeleza mawazo yake kuhusu Wanyamulenge na akitoa msimamo wake. Ni kweli swala hili la Wanyamulenge ni swala la kwenda nalo kimakini, kwa sababu liko na mitego mingi sana. Kwanza, tukio la Wanyamulenge na vitu vyenye walikuja kutuletea nchini mwetu, na sisi wamepokelewa kama ni wababu zao, kama ni wababa zao, wababu zao wenye walikuja hiyo wakati na wenye walikuja hapa nyuma nyuma, na wengine wamekuja na sisi tumeshazaliwa. Tuliwapatia hifadhi tukijua hawa kule kwao walikuwa na matatizo fulani, na gisi wamefika wakapewa hifadhi wakaishi na wengine vizuri bila tatizo. Lakini wamedanganywa na watu ambao wanachangia ukoo kuwaambia, bwana, kuikamwa Mkongo haitoshi, lazima hao tuwafukuze, tutengeneze nchi yetu huko mashariki mwa Kongo. Hiyo ndio kosa kubwa ambayo Wanyamulenge walifanya wenyewe, wamekubaliana na hiyo hatua ya kugeuka Wakongomani ambao walipata hifadhi na kuanza kuwaua eti wako wanatafuta nchi. Na utavisikia kwenye majina zao walikuwa wamekijipanga. Jifikirie, kuna vikundi vya Wanyamulenge walikuwa wanajiita, wamoja wanasema Gumino. Gumino mwe lugha yao ya Kinyamulenge maana yake bakieni huku au tu bakieni hapa penye tuko. Gumino yani bakieni huku huku. Kuna wengine wamejiita Isiraza, eti nchi mpya iko inakuja. Hizo zote zilikuwa ni majina za kutayarisha hiyo mafujo zao. Kama kuna Mnyamulenge ananisikia anifate makini. Na hivyo vitu watu walikuwa wanajisikilizia tu, lakini yao ilikuwa ni makode fulani. Lakini mawazo yangu na maelezo yangu hapa, nilitaka kuambia kwamba hili swala la Wanyamulenge, kutokana na jinsi rais pia amekubali patakuwa dialogue intercongolais, na hiyo dialogue intercongolais hatutaki wachague chague watu wenyewe wanataka ndio wataenda waambie kila territoire wa chef coutumier watume wa délégué wao mweyo dialogue. Hapana wachague chagule, huyu ndio député, huyu ni ministre, ndio anarepresente, hatutaki hapo. Watondo wataenda kutupangia vibaya, tutakuwa tena kwenye matatizo. Tulitaka kusema hivyo, hili swala kweli lina mitego mingi sana, na hiyo mitego kuitegua ni kutizama kwa nini Wanyamulenge tu ndio wamekuja juu eti wameonewa, ni kabila ndogo, ni nini? Wako na mapose kwenye serikali, wako kwenye jeshi, wako kwenye vitu vingi sana, lakini hawakuona kama inatosha, walitaka zaidi ya hapo. Lakini nilitaka kuwajulisha Wanyamulenge ya kwamba kule hapo Kongo kuna makabila mengi ambayo ziko hapo Kongo na ziko mwingine manchi jirani, lakini hizo kabila nazo zinaishi Kongo bila matatizo. Tukamate mfano kwenye mpaka wa Kongo na Zambia, tuko na kabila kama Wabemba. Wabemba wako Zambia, Wabemba wako sehemu ya Kongo, na Wabemba wengi wanaishi wako ngambo ya Zambia. Kule Zambia wanaambiaga Wabemba, nyinyi ni Wakongomani. Fikiria nini ni Wakongomani. Na Wabemba udongo ambao wanaishi ndani ni udongo una mali nyingi sana kule Zambia. Yaani hapo panaonekana hapo pako bomu yenye itaweza katokea pale, kwa sababu kule Zambia wanawaambiaga Wabemba nyinyi ni Wakongomani. Wabemba wako Tanzania, Wabemba wako Kongo. Kuko Wabembe wako Tanzania na kuko Wabembe wako Kongo.
Na kuko Wabembe wako Kongo, na kuko Wabembe wako Kongo Brazzaville, na kuko Wabembe wako Angola, na kuko Wabembe wako Kongo. Sasa hapa tukikamata tu hiyo mifano au niendelee natoe mifano, sisi tukisema au Wanyamulenge Wanyarwanda wa asili ya Rwanda wenye walikujaga zamani na wengine wakasomea hapa wakazaliwa hapa wakawanani wakawapatia uraia, lakini wamejishika vibaya, tuwafukuze Kongo wote watoke. Kumbukeni Wabembe wako Tanzania kule, labda na yao watafanyaga kosa kule Tanzania, sisema Wabembe wote warudishwe kwao. Sasa hapa ule mtu alikataga mipaka, amekata mpaka, anakata mpaka, hataki kujua huyu Mbembe wamemkatia iko ngambo ya huko na ngambo ya huko, au Mnyarwanda iko ngambo na ngambo, kwa sababu mpaka ukishakatiwa, we Mnyarwanda ukijikuta huko ngambo ya Kongo, basi serikali yako ni ile ya Kongo. Ukijikuta huko Rwanda, serikali yako ni ya Rwanda. Hapana wewe kuishi Kongo alafu unachukua maamuzi ya serikali ya Rwanda ndio unafuata hapo, haitawezekana. Lazima kwenye dialogue watie vitu vyote wazi jinsi ya kumaliza hizo vurugu ambao zimeletwa sana sana na hiyo kabila ya Wanyamulenge, na kabila ziko nyingi sana ambao ziko kwenye upande mbili. Wanande, kuko Wanande wa Uganda, Wanande wa Kongo, labda majina tu inaweza kuwa wa Sudani, Wacholi wa ngambo ya Sudani, Wacholi wa ngambo ya Kongo. Unaangalia kule nani Central Africa, wale wasema Mangala wa ngambo ya Central Africa wako, wasema Mangala wa ngambo ya Kongo wako. Unaangalia kwenye mpaka wa Angola, mpaka wa Zombo wako ngambo ya Kongo, wako ngambo ya Angola. Piko wa nani wale wanaitwa wanani tena hapa, wanani wa Kongo, kabila ya Kikongo iko Kongo, na wengi wao kwanza wako ngambo ya nani ya Angola, kule Mambaza Ngungu ni ngambo ya Angola. Piko makabila nyingi, Wateke wako Kongo Brazzaville na wako wa Kongo Kinshasa. Hao wote hawapigagi mafujo eti oh, hawako wa minister, hawako nani, mpaka tu hao wenye Rwanda ni ajili wanadanganya na hiyo Rwanda ya.